Watatayubu wa lubsul jamil min athiyabi. Jambo la kwanza, kesho asubuhi tukijaliwa kuamka salama, kila Muislamu la kwanza kabisa afanye maandalizi ya kuoga vizuri na ajipulizie manukato mazuri na avae nguo nzuri. Ahsana thiyab, miongoni mwa nguo nzuri anazisema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nguo nyeupe, ndio nguo nzuri. Sawa, nguo nyeupe ndio nguo nzuri. Tumeelewana vizuri? Usionekane kesho unavaa kanzu nyeusi kama vile mtu anaenda kuchimba dawa. Kesho vaa nguo nyeupe, kwa sababu ndio mavazi ambayo siku ya Kiyama, kama mavazi yanayovaliwa na wenzetu wenye kwenda kule hija, ni nguo nini? Nyeupe. Ndio ahsana thiyab, ndio nguo nzuri. Kwa tuvae wote nyeupe. Tumeelewana vizuri? Vijana, kesho sio siku ya kuvaa matisheti na majinsi yale ya mlegevu, sio siku yake kesho. Kanzu huwa mnazo, mnaziweka kwenye dustbin vyumbani kule chini ya godoro, hutaki hata kuiona na kuudhi. Nenda kaitoe saizi, ipige maji mpaka saa 5 saa 6 usiku itakuwa imekauka. Asubuhi piga pasi, njoo unang'aa Kambarage. Tumeelewana inshallah? Tumeelewana vizuri? Hilo la kwanza. La pili, al-aqlu qabla al-khuruji ila salati Eid al-Fitr. Unatakiwa kabla ya kwenda kuswali kule Kambarage hiyo kesho, angalau utoke umepata nini? Istiftah, kifungua kinywa. Uende umefungua nini? Kinywa. Usiende na saumu, saumu imekwisha leo. Asubuhi kesho amka, pata chochote, alafu ndio fanye nini? Uende kwenye mswala. Hilo la ngapi hilo? La pili. Jambo la tatu, at-takbir min lailatai al-eidaini, ni kuleta takbira nyakati za usiku, usiku ule wa kuamkia Eid al-Fitri au Eid al-Adha. Kama tulivyoanza hapa msikitini, tuache tabia ya kufikiria kwamba takbira uje uzisomee msikitini, uziitikie msikitini, nyumbani kwako saizi rusha roho, nyumbani kwako saizi masizon, nyumbani kwako saizi taarabu, nyumbani kwako saizi vitu vya ajabu. Wewe baba uliopo hapa, hata kama upo hapa unasikia sauti hii, iite familia yako, itie nyumba baraka, itie nyumba yako nuru. Wewe na familia yako kaeni, mlete takbira, hata kama hamjui kuendeleza mpaka mwisho. Hii tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, itamshinda nani katika Uislamu? Hata Muslimu wa leo anajua kwamba Waislamu yanapofikia siku ya Idi huwa wanasema Allahu Akbar. Sasa tukitoka hapa tukiwa njiani, twende na nini? Na takbira. Tukifika majumbani kwetu tulete takbira kuzipa nuru nyumba zetu. Ukiamka asubuhi misikitini, kabla ya subhi na baada ya salati subhi, au baada ya salati subhi, kwa sababu kabla inakuwa ni usiku sana, basi hata baada ya salati subhi, basi misikiti ilete takbira, ilete takbira baada ya swala, watu waende nyumbani na takbira. Wakifika nyumbani wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kuswali. Wakitoka majumbani kuja uwanja wa Kambarage kwa ajili ya swala, wanatakiwa je na nini? Na takbira. Wakifika pale uwanjani ni takbira mpaka imamu atakapokuja kwa ajili ya swala na khutba. Kwa hii Idi ndogo takbira zinaishia hapo baada ya swala. Sitaki kuzungumzia mambo ya Idi al-Adha kwa sababu si muda wake na haipo mbali, ikifikia muda huo tutazungumza habari zake. Kwa hiyo takbira ni kitu muhimu. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, alkhuruju ila almusalla min tariqin warujuu min ukhra. Jambo la nne ni yule anayetoka kwenda kuswali swala ya Idi, wakati atapotoka kwenda kuswali atafute njia atakayokwenda nayo wakati wa kwenda kuswali, njia ambayo wakati wa kurudi nyumbani kwake itakuwa sio ile atakayokwenda nayo wakati wa kwenda kuswali. Unatakiwa ufanye nini? Ubadilishe njia ile uliyojia msikitini, usiirudie, pita njia nyingine wakati wa kurudi nyumbani baada ya kutoka kuswali. Lifili rasuli sallallahu alaihi wasallam, kwa kitendo alichokuwa akifanya mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akifanya hivyo. Na hii anasema Jabir sahaba mtume anasema, kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam idha kana yauma idin khalafa tariq, ilikuwa tabia na dasturi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku ya Idi alikuwa akitofautisha nini njia ya kwenda ni nyingine na ya kurudi ni nyingine. Hilo ni jambo la nne. Jambo la tano, antusalla fi sahara, swala ya Idi iswaliwe sehemu ya wazi, jangwani, si wapi? Si msikitini, ila pakitokea udhuru ukasababisha watu wasiswali sehemu nyingine tofauti na sehemu ya wazi, basi wataswali wapi? Msikitini. Lakini iliyo sawa na sunna ni kuswali nje ya nini, ya mji, sehemu ya wazi. Hilo ni jambo la tano. Jambo la sita, atahniatun biqauli almuslimi li akhihi, ni kupeana hongera kwa kauli ya Muislamu aseme kumwambia ndugu yake, taqabbal Allahu minna wa minka. Sisi tunaambiana Eid Mubarak, bado ni kutakiana nini baraka, sio mbaya, sawa. Asa tuzoee na maneno mengine yaliyofanyika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Eid Mubaraka min alfaizina, taqabbal Allahu minna wa minka. Yani Mwenyezi Mungu atukubalie sisi pamoja na nani? Na wewe. Sawa. Usione ni jambo la ajabu, jambo geni. Tujizoeze pamoja na Eid al-Fitr, Eid nini? Eid Mubarak, lakini tujizoeze na kusema taqabbal Allahu minna wa minka. Ni maneno magumu haya. Tusemeni taqabbal Allahu minna wa minka.
Taqabbal Allahu minna wa minka.
Usione aibu kwa tukiswali hapa nikasema wala dhalina, mnaitikia amina au muitikie? Sasa tunajifunza hapa mwana. Wewe unakuwa darasani alafu unatafuta hiari yako. Sema taqabbal Allahu minna wa minka.
Taqabbal Allahu minna wa minka.
Tuzoee maneno haya pamoja na Eid Mubaraka min alfaizina, lakini taqabbal Allahu minna wa minka. Maneno haya tuyaseme sana, ni ya kuombeana dua Mwenyezi Mungu kubali matendo yetu sote kwa pamoja tuliyofanya. Nafikiri tumeelewana vizuri. Jambo la saba ambalo Muislamu anatakiwa alifanye, hiyo atahnia ndio tulikuwa tunasoma. Anasema kanu anna ashaba rasuli sallallahu alaihi wasallam, Imepokewa kuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kanu idha iltaqa ba'dhum bi ba'd yawm al-Eid, tabia yao ilikuwa ikikutana wao kwa wao siku ya Idi, qalu, husema taqabbal Allahu minna wa minkum. Haya ni maneno yamesemwa tangu enzi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri haya tumeyasikia vizuri. Kesho Mungu akitujalia tuamke tumeoga vizuri. Hatuwafundishi kwa sababu tunasoma sunna alizofundisha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amka umeoga vizuri, jipake manukato mazuri, lakini vaa nguo nzuri. Hakuna nguo iliyo bora na nzuri yenye mvuto katika mambo ya ibada kama nguo nyeupe. La pili, al-aklu qabla al-khuruj ila salati Eid al-Fitr, ni kuanza kula kwanza kabla ya kutoka kwenda kwenye swala. Lakini at-takbir, kuleta takbira kwa wingi. Tunatakiwa tulete takbira kwa wingi. Kuna watu leo hii wamepata taarifa mapema ya kuandama kwa mwezi wakiwa bado wameshika vikombe vya uji na chai na vijiko, wanakula futari, wamesikia habari za mwezi, lakini hata kusema alhamdulillah wameshindwa, hata kusema takbira pale kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu kukuwezesha ndani ya siku 29 za saumu ambazo umemwitikia Mwenyezi Mungu, hata kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtukuza, umekaa zako kimya, unasubiria takbira wapi? Ya msikitini. Na hivyo umechelewa kuzipata za msikitini, unasubiria za kesho wapi? Kambarage. Acha tabia hiyo Muislamu. Hakuna atakayemtukuza Mungu wako kama wewe hutamtukuza. Mtukuze Mungu, dunia na vilivyomo visikie wewe, ulimi wako unasema Allahu Akbar, kwamba Allah ndiyo mkubwa zaidi kuliko wakubwa wote. Jambo lingine tukasema al-khuruj ila musalla min tariqin warujuu min ukhra, ni kutoka kwenda kuswali kwa kupita njia nyingine na wakati wa kurudi upite njia nyingine. Haya myazingatie, ni mambo aliyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo lingine kupongezana, Eid Mubarak min alfaizina, taqabbal Allahu minna wa minka, tujizoeze hivyo. Lakini pia kwa haya machache ya kuhusu maandalizi ya kesho, nafikiri yanatosha. Yako mengi, naona wengine wanaanza kununa hapa, wanachelewa. Kwa hiyo tuswali